Hello Tanzania, mambo vipi? Wanapenda kuniita Mr 911 na leo bwana, kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, online leo tupo na mzee mzima Emoda Papa aka Emoda Emoda, Yellow B kama yellow. Tutapiga naye mastori mawili matatu ambayo tulikuwa tuyafahamu na ni muda mrefu sana hujaweza kumpata mshikaji wetu, so tumejitahidi ndani ya dakika chache hizi tuweze kumpata na tuweze kuongea naye mawili matatu. Mambo vipi Emoda?
Ya, safi.
Maisha yanakwenda au tunayavuta kwa nguvu?
Maisha yanakwenda.
Maisha yanakwenda au sio?
Exactly, maisha yanajisukuma kwa mbali.
Clip moja uliwahi kunifuadia ilikuonesha wewe na Avri. Hii issue ilikuwaje hii?
Ya, nilikuwa naenda kucheki mwanangu pale hapo.
Alright. Labda kuna issue gani ambayo nyingine hatuifahamu, maana Jumamosi mmeweza kuachia track lenu mpya. Kwanza hongera kwa track kubwa sana.
Ya, track ya, asante asante bwana ni mwema. Asante yote alisema hivi.
Okay. Emoda sasa hivi anakwenda kanisani au sio?
Na mimi naendaga kanisani bro, sijawahi kumisi kanisa kanisani.
Okay. Katika moja ya siku uliwahi kurepost kitu ambacho Avri alikuwa amekiandika kupitia uwanja wake wa status. Hii wewe ulivutiwa nayo na ulikuwa na maanisha nini pia na wewe kwa upande wako?
No, like inawezekana alichokiongea akawa na uhakika au kikawa na ukweli ndani yake. Maana watu walisema kuwa kutokuwa naelewa ni msemo wa Kifaransa alisema l'absence de chance sourit danse. Sio mimi, ni yeye kasema. Kwa labda aliona hiyo yeye, nikaona basi ujumbe wa kumfikia muhusika, acha mimi niufikishe kwa muhusika. Kwa hiyo nikatumika kama mjumbe tu kupeleka ujumbe huo.
Labda unahisi Avri alikuwa anamtumia nani ujumbe?
Ujumbe ulieleweka kabisa, nazungumzia wasanii hapo kati ambaye ni Follow na Nyago, nadhani kwa utata wao walikuwa na kuvurugana kuhusu exclusive inayopitika hapo kati, nadhani mazingira hapo.
Alright. Okay. Emoda amekuwa ni msanii ambaye yupo kimya kiasi fulani, lakini Jumamosi ameweza kwenda kuachia track yake mpya ambayo amemshirikisha Avri. Na labda changamoto, nataka kujua changamoto kwenye track hiyo ilikuwa ni nini zaidi sana?
Changamoto kwenye track au changamoto gani unazungumzia? Like kazi au
Changamoto kwenye kazi hii ambayo mliifanya na Avri.
Changamoto hakuwa changamoto zote zile. Sema mimi mwenyewe ile kazi ni ya kitambo, nikaamua kuiposti kwa huo muda, nikahisi kwangu ndo sahihi, but hakuna changamoto zozote zile zilizotokea mpaka kazi nifikie kuiposti, hamna changamoto kabisa.
Alright. Watu wanadai kwamba baada ya ukimya wa muda mrefu sana umeweza kwenda kuiachia hiyo ili ku consolate watu kwa namna moja ama nyingine, maana Emoda hajatoa track yake binafsi ya yeye kama yeye akiwa peke yake kutoka alipofika, ambayo track hiyo ikaeleweka vizuri. Hii inatokana na nini Emoda?
Usemi, watu wanasema sana usemi, huo ni usemi ambaye siwezi nikamzuia mtu kusema.
Alright.
Anasema yake ya mtu anasema yake anajisikia yeye kama yeye. Kwa mimi siwezi nikamzuia mtu kusema, yaani maneno tu.
Okay. Alright. Chumba namba 3112. Hiki ni chumba kikubwa sana ambacho kinatarajiwa kufunguliwa mnamo Disemba, lakini chumba hichi kimebatizwa na kina full package nyingi sana. Uona lipi la kudisi kuhusiana na hichi chumba chetu cha ambacho kinatarajiwa kufunguka tarehe 31, lakini mimi nimeona nikibatiza jina ya 3112 ambacho ni chumba cha Nyaru Festival. Hii wewe unaizungumziaje na umeipokeaje kwako?
Oh, mimi naelewa, nimefuatilia sana ya mambo kwa mtandao nini social media na post tu wasanii pakawa parefu hapa wanaongea sana, lakini sidhani kama kuna chochote cha ajabu kitakachotokea tofauti tena kwenda kukifedhesha mwaka ujao. Nina uhakika huo, japo sio 100%, lakini nina uhakika mnachoenda kukifanya ni kikubwa upande wenu, mkaona ni kikubwa, lakini kinawapa wasanii uzembe wa kufanya kazi wakakalia mdomo.
Alright. Na labda unaweza ukapongeza au unaweza ukavunjilia mbali kauli aliyotoa mdogo wetu Fighter ya kusema kwamba wanalenga kuwa promote wasanii wawili tu na sio kupromoti kazi za hapa nyumbani. Hii ikoje kwako?
Wasanii wawili vipi yani? Maybe labda mimi ndio sija.
Target kubwa ni kumpromoti Follow na target kubwa ni kumpromoti Nyago.
Si haina maana hiyo. Sina uhakika kama ni hicho. Promote wasanii vipi? Kwa wasanii wana majina mbona kila mmoja anaelewa yupi nani Follow nani Nyago. Kwa promote sioni kama kuna kwa promote.
Alright.
Siwezi nikasema chochote kile, labda ni mtazamo wake, nisiongelee sana.
Labda wewe kwa mtazamo wako ungetamani kipindi hiki kikukute bado upo huku ama ulitamani isipite mikononi mwako, maana tarehe 31 inaonekana ni ya moto sana katika chumba hiki?
Hapo kila kitu ni kawaida. Mimi yanikute asinikute basi, siponikuta sio ya kwako hiyo, ikikukuta ndio ya kwako hiyo. Kwa vyovyote mimi popote kambi, kwa sitarajii jambo lolote ile, nikiwa niko huko ndo nitasema hili ndio muhimu. Popote kambi ndio kauli yangu kubwa hiyo. Kwa huku naishi, huko naishi pia kuna maisha. Kwa lolote lile ambalo ningelikabili nipo huko, ilikuwa ndo la kwangu hiyo. Sema alikwambia tonge hata uliweke mdomoni, kama sio la kwako litakupalia. Hata ilikuwa sio riziki yangu niseme. Na sina ajabu, sione ajabu la kusema kwamba itakuwa ni ya moto, hamna. Tunaelewa moto wake ni mwaka mpya unaenda karibia, basi ndio kikubwa hicho. Na naona ndio kikubwa kitakachobeba hata hiyo siku.
Alright. Hivi mara mwisho Emoda Papa kutumia Snapchat ilikuwa lini?
Kutumia nini?
Snapchat.
Snapchat. Nadhani kama ilikuwa ni kwenye ndege nadhani na yani kama siku 4 zilizopita, maana mimi natumia sana Snapchat kurekodi matukio. Hata nikiwa kwenye gari nikiachia mziki huku mziki, maana kuna program ukienda kwenye video za kawaida urekodi. Ya irekodi sauti huku na kuruhusu kurekodi video. Mwanangu mimi nisidanganye kwa mtandao na inarekodi sana. Na sikumbuki mara mwisho nili.
Alright. Kizo Boy aliweza kuachia track yake mpya ambayo aliweza kuwadisi watu ambao wapo huko. Wewe unampa ushauri gani katika track yake ya USA?
Hizo boy maneno yani mengi sana. Sema nini mwanangu anajitafuta njia zozote zile ili gari moja ionekane. Itakayoonekana hiyo ndio muhimu. Anapenya hapo hapo. Yeah, so apambane sana. Ni msanii bado anajitafuta, tunaelewa. I keep up bro. Endelee tu na kazi zake.
Alright. Kipi Emoda kwa sasa anaweza kushare nasi kuhusu vijana wa huku na ambao wapo huko, lakini pia na wale ambao wapo huku, ukilizingatia pia wasanii wengi ambao wako huko, kuna namna moja ama nyingine mnafanya nao track nyingi, lakini pia kuna wasanii ambao wako huku pia. Vipi wewe kwako wewe unaweza ukashare na sisi kitu gani kuhusu hawa vijana wawili tofauti?
Wasanii wa huko kuhusu kazi zao au wasanii wa huko kuhusu kazi zao tunazofanya nao vipi hapa? Swali lako lilikuwa ni kidogo sijaelewa.
Alright. Kipi unaweza ukashare nasi? Yaani unaweza ukatupa mtazamo gani kwa wasanii ambao wako huko, lakini pia na taarifa kamili kabisa kwa wewe, maana umesha experience, ushakuwa huko kwa muda kiasi. Labda ni kipi ambacho wewe umejifunza kupitia wasanii wa huko na vijana wa huko ambacho ni tofauti na vijana wa huku manyumbani?
Vijana wa huku kiburi ni moja kati ya vitu ambavyo wamejenga. Na wengi maybe niseme wengi uzembe wao kutokuona mjini mapema na kuhisi ambaye yupo kijijini hana kitu chochote kile. Kwa kuona maybe labda ambaye yupo kijijini ndo hana sababu yani utu yani I mean like wanashindwa kujaji mtu na utu. Ndio ile kutofautisha kati ya kutamaniana kujana na maana ya kupendana. Yani kuna vitu vile wanashindwa kuvitofautisha sana. Yani kitu alichokiweka akilini wengi wao, siseme wote, wengi wao wameweka akilini kijijini hakuna chochote kile. Yeah, I mean, na ndo akaanzisha kauli na kuwa na moyo wa dharau.
Hicho ni moja kati yao ambazo dharau ukizidisha inaleta kiburi na kumwona mtu yote yule hafai. Ni jambo moja. Jambo la wakati tunazingatia muhimu sawa, sio muhimu sawa, kikubwa maisha tunaishi basi tu. Nadhani huko kauli ya maisha bora nione kesho ndio ipo sana. Maana kila mmoja analala na angalia uhakika kwa kesho haoni, basi anamwomba Mungu siku ziwe nyingi.
Kupitia Alobo Vibe TV namuomba Emoda kidogo aweze kumsalimu mama la mama ambaye sasa hivi ana baby mtoto wako pale Mahome. Salamu moja wapo ambazo unaweza ukampa kupitia Alobo Vibe TV.
Yeah. Mama la mama mama D. Sema si mama mamate mama. Mimi sina chochote cha kuweza kumwambia tofauti na kumwombea kwa Mungu aishinde majaribu basi.
Alright. Mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa lini?
Mara mwisho jana. Yeah, mara mwisho kuongea naye ilikuwa jana.
Alright.
Yeah.
Emoda pia ni mshauri mzuri ambaye anaweza kushauri vijana wengi sana kwa nyakati tofauti tofauti. Labda mimi nikupe nafasi mojawapo uweze kuwashauri wasanii wetu hapa nyumbani tunapoelekea kwenda kufunga mwaka wa 2023 na kuweza kwenda kuupokea mwaka wa 2024.
Mimi wa niseme tu ushauri wao, na unajua mimi nitaanza kwa urefu, nitaanza na maoni yangu, juhudi zao. Nimeona exclusive watu mmefanya na Obi wanadai ushirikiano, umekuwa ni mchache, wasanii wanakuwa wanadai hela, I don't know. Yale ni maoni yake, nimsikilize vizuri, akawa amedai baadhi ya maongezi yangu, mimi akawa na sahihi, labda unavyo. Ndio maana sikutaka kushirikiana na wengine, hata maneno aliyosema Avery. I don't think kama vina nguvu sana tofauti ya hakuna mtu ambaye anaweza kukusaidia bali wewe mwenyewe. Cha kwanza jipambanie, ujisaidie. Jambo lolote lile ukishamweka mtu mwingine mbele, hilo jambo lina asilimia chache sana la kukamilika kama kujituma mwenyewe. Na vijana wengi wanasema hawajui ya kesho, ya kesho anapanga Mungu, lakini jipangie kwanza wewe. Ukikosa ndoto au njozi za kufanya, basi walikwambia waliofeli wengi ni wale waliojaribu. So usiogope kufeli, wewe jaribu kwanza, kuna kupata na kukosa pia. Then bidii za kazi zinakuwa na kule kujisikia. Wasanii kikubwa ambacho hawaongezeki, wasanii hapo kati hawaongezeki. Manguli ni wale wale wenye majina nyago nyago, follow follow, hivyo hivyo b-boy. So hakuongezeki generation mpya ambayo inakuja, maybe labda generation hapana. Nadhani generation hadi msanii ni mwacha humo ambayo alikuwa ni chipukizi, sasa nitamuita mimi ni yule nani yule ana rap uongo mwingi sana, yule Miss Gang. Yule ndio jamaa pengine nimeona bado chipukizi toka niondoka hapo, ametoka founder tu na hapo toka Asia hapo kati, ametoka Asia mbele kabisa, ambayo ni hatua kubwa yani zaidi hata ambaye angetoka hapo. So ina maana new generation haiji. New generation hawana nguvu za kutoa new generation, so wamepungua nguvu wenyewe. Wangekuwa na uwezo wa kutoa new generation, challenges zingekuwa ni nyingi na wasingekubali kubeli every time. Wangekuwa wanapambana kila muda ili mradi tuone hiyo kesho. Ushauri wangu ni ule wa waliamini kazi zinaweza zikaenda kwa wasipe moyo, kazi ni zile zile, wapambane sana. Sema tu ubunifu uwe ni mwingi. Yes. Aspedi Beach aliwahi kuongea kwamba hauwezi ukatumia chakula cha aina moja kila siku, hapana, inatakiwa kubadilika. So vitu vinaenda na nyakati pia. Kuna muda huu utabadilika, kuna muda vitu ndio vitabadilika. Na usianze kuogopa kujaribu. Alikwambia usipojaribu utajaribiwa. Jaribu jaribu sana tu, zaidi ya mara moja. Yaani ukijaribu tena fanya zaidi ya mara moja. Kwa ujaribu jaribu tu, kuna kitu siku moja Mungu atakuinua. Hivyo hivyo, wasipunguze bidii vyao, wasipomoe kisha kazi haziendi. Wajijenge na misingi yao tu, ili mradi Mungu atabless one day. Imani yangu ipo kwao, na mimi furaha yangu hata nipo huko nikuona pakati pana kwa sababu Ubembe tumejijengia hapo ndo central, hapo ndo wanasema capital, hapo ndo big city, japo kuna vumbi nyingi mjini kasoro mijengo hapo. Mkongomani anaposikika maeneo hayo anafikiri anasikika dunia yote inamsikia. Kwa wapambane sana.
Hata kina Belame wanaimba kule Kongo nini, akisikia Nyarugusu anasikia ambao wanatulia. Huku Marekani tuko poa, kila kitu tunaweza tukakipata kwa wakati, that's all. Tunaombea nchi kwa maneno, hali ziendelee, that's all the things bro.
Lakini pia Kizo Boy aliweza kukiri kwamba aliwahi kudharau moja ya ushauri wako uliompa kuhusiana na music hapa nyumbani. Labda ni kipi ambacho uliweza kumadvise yeye mpaka akaona kwamba hizi ni dharau? Labda utujuze wewe kama wewe Papa.
Na hamna, mimi nilijichukuliaga personal. Nadhani vikao vya wasanii basi vilikuwa vinafanyika na kuniambia mimi niache kufanya kazi za collaborations, wakati mimi kazi ya mziki nilifanya kuhusu hela bro. Niliahidi ikitoka hapo kati, nilisema nitafanya kazi za mziki kama zinaleta hela, kama haileti hela nini nianze kuharibu mimi? Hapana, siwezi kuwa tu mimi wa kuharibu hela ili mradi nifurahishe moyo mtu mwingine, hapana. First of all, nafanya kitu ambacho moyo unapenda. Second of all, nafanya sema nina talent nini haiwezi kapotea. Kwa hiyo nafanya kama fun. Muziki wa sasa hivi mimi hapa sifanyi kama kuniingizia hela tena sana, hapana. Na hata nilipokuwa hapo kati niliwaambia mimi sina tamaa ya kufika mbali niwe kama kina nani, na sikuwa na ndoto ya kuwa msanii wowote wa Tanzania. Sikuwahi kuwa na hiyo ndoto. Niliamini pale kati ndio kuna mizizi, ndio kuna chakula changu, kwa hiyo nitumie kile kile vile Mungu kanipa pale pale vile ndio nikawa natumia kile kile. Sikulazimika nisafiri niende mawapi, sikuhangaika huko. Niliwaambiaga kina Jitoboi hapo unafiki ni mwingi kwa jipambanieni. Nadhani nilimshauri mambo mengi mengine hata sasa nikumbuka. Najua walikwambia kitu chema kinakuja na kupotea, sijui ndio nilikuwa chema kwake au vipi, sielewi. Maana ushauri nilomshauri ni mwingi sana, tulikuwa tunachukua kila, hata nilipokuwa huku hivi nilivyo huku ni nachukua baada ya muda, utakuta masaa mawili tunaongea naye. Kwa tunakuwa tunabadilishana mawazo, kwa mashauri ni mengi kati yake ambayo sisi tunakumbuka kipi ambacho anajutia kukisikia, kwa sababu hata toka nipo huko nilimshauri mambo mengi tu.
Alright. Asante sana, asante sana Emoda Papa kwa time yako. Labda tukuachie time ya kuenjoy siku pamoja na familia, au sio?
Exactly, asante sana.
Neno moja kwa mashabiki zako, lakini pia neno moja kwa wanafamilia wa Alobo Vibe TV.
Alobo Vibe anasema Alobo Vibe ni fahari yetu, kumbuka kauli hiyo.
Alright.
Na mashabiki zangu ni kazi ni zile zile tu, sema tulikuwa tunazembea, walinizoea vibaya, niliwazoeza vibaya. Muda wote nilikuwepo nipo on na kazi mpya, iwe yangu isiwe yangu, ni collaborations kote tunaenda. Kwa ukimya wangu wa miezi miwili inaonekana kufeli, kwa sitokubali tena iwe. Kwa be ready, kazi zitakuwa back to back. I mean like nimeanza tena upya. Sema mimi ndo nilishindwa kujielewa mimi mwenyewe. Unajua wakati mwingine hatujielewi, binadamu hatujakamilika. Kwa kuna muda unajishtukia mimi nani na nini na kipi natakiwa nifanye. That's all the thing man. Na napenda naamini wachache hapo, so wote watanipenda, ila pamoja nanyi nyote daima mbele, ule mmoja kusukuma gurudumu. That's all.
Asante sana kwa wewe ambao ulikuwa pamoja nasi. Nilikuwa na Emoda Papa aka Papiri Papirizo, lakini mzee ana majina mengi sana, lakini tunamfahamu kwa jina maarufu as Emoda Papa. Tumepiga naye mengi sana, lakini pia umeweza kumsikiliza kwa marefu na mapana ambao ameweza kwenda kukueleza. Lakini pia salamu nyingi sana kwa shemeji yetu Mama D aka Shem la ukweli, ambaye kwa sasa ana mtoto wa Emoda Papa, na hivi soon naye pia tutamvuta tuweze kupiga naye mastori mawili matatu tuweze kujua yale ambayo tulikuwa tuyajui. Now you know, mimi wanapenda kuniita Mr. 911 aka wakala wa bye bye.